Now, President William Ruto has hit out at the opposition over claims that Gikomba demolitions were targeted towards one community and carried out in an inhumane manner. Speaking at the State House in Nairobi while hosting the Maendeleo ya Wanawake organization, Ruto claims that Gikomba traders approached him to transform the market into a modern one. Ruto says that he plans to build a 7-story modern linear market for 5 billion shillings.
Huyu Mama Alice, soko 500 katika taifa letu la Kenya. Why? Kwa sababu tulikubaliana ya kwamba hawa wafanyabiashara ndogo ndogo akiwemo mama mboga pia tuwe na mpango ya mahali atafanya biashara, mahali kuna heshima, mahali kuna maji, kuna stima, kuna usafi, kuna cold room, kuna crash, kuna storage, ndio pia biashara yao iinuke. Ni kweli ama si kweli? So we are building markets across Kenya. Na wengi wa wafanyabiashara katika hiyo masoko ni kina mama. Ni kweli ama si kweli? Yes, majority of the traders in our market infrastructure are women. Watu wa Nairobi walikuja kuniona hapa. Wafanyabiashara, viongozi wa hapa Gikomba walinitembelea hapa. Mimi nikawaeleza katika mpango yetu ya kupanga masoko Kenya, hatutaki kusahau Nairobi. Wakaniambia wenyewe ya kwamba tunataka soko yetu ya Gikomba kwa sababu ni soko kubwa ya kitaifa, tunataka rais utusaidie kuja kujenga hiyo soko. Wakaniambia history ya Gikomba ni history ya mahali ya matope, sewage inapitia hapo, inachomeka kila siku na matatizo yake. So wakaniambia please, nikaketi chini na hawa hapa in this same field, na mimi nikawaahidi Gikomba mimi nitajenga vile ninajenga masoko ingine katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Na hiyo soko sasa inaendelea, msikuwe na wasiwasi hapo. Unajua kuna watu wanataka kuleta siasa, kusema oh, sijui iko siasa, ati kuna watu wanafurushwa, ati kuna ukabila. Mimi nataka niwaambie nyinyi ambao mnataka kutuletea ukabila, pelekeni ukabila yenu mbali, wachana na wafanyabiashara wa Gikomba. Mimi niko na mpango na wao.
Now, West Pokot Governor Simon Kachapin has criticized the Senate's